Waziri wa Afya wa Tanzania Ummy Mwalimu ametangaza kuwa kila mtu anayeingia nchini humo atalazimika kuwekwa karantini kwa siku 14. Hatua hiyo inakuja huku kesi mbili zaidi za maambukizi ya virusi vya korona zikithibitishwa Zanzibar na kufanya idadi ya wagonjwa kufikia watu 22 hadi wakati tunaandaa ripoti hii. Idi Uwesu ana ripoti kamili.
Awali Tanzania ilitangaza kuwa watakaokaa karantini ni watu wanaoingia kutoka katika nchi zenye maambukizi mengi. Lakini sasa serikali inataka kila mtu anayeingia nchini bila kujali nchi anayotoka atalazimika kukaa karantini. Eneo maalum la mabweni ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam maarufu Hosteli za Magufuli ndipo watu hao sasa watakapowekwa kwa uangalizi.
Na lengo la uamuzi wa serikali ni kuhakikisha kwamba tunadhibiti mienendo ya wasafiri hawa. Tumeona taarifa ambayo imetoka kule Iringa, kuna baadhi ya wasafiri tuliwaweka katika hoteli wakatoroka. Kwa ili kudhibiti mienendo ya wasafiri hawa na ili kuwalinda Watanzania wengi zaidi wasipate maambukizi ya virusi vya korona, tumeona kuna ulazima wa kuwaweka sehemu moja.
Katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam, jitihada za kujikinga na maambukizi zinaonekana. Taswira ya maeneo mengi hasa ya biashara, ndoo za maji na sabuni zinashamiri mbele ya milango.
Tunafuata ushauri wa serikali wanavyotushauri. Kuna mikono tumeweka hii kwa ajili ya wateja na wapita njia pia wapo wanaonawa, na ukifungua mlango pia kabla ya kufungua unatakiwa unao, ukiingia ndani na sanitizer na kupulizia unajipaka, unaendelea na huduma nyingine.
Tuna sabuni na maji na sabuni ambayo imekuwa sanitized, ambao anakuwa ananawa kwanza, huku tunaendelea kumhudumia, na kabla ya kuondoka ananawa. Na kwa wateja wengine ambao wanataka tahadhari wanakuwa washuki ndani ya gari, kwa tunakuwa tunamhudumia tu, yeye yuko ndani ya gari, sisi tunafanya kazi. Na sisi tahadhari tunachukua, kila ukimaliza kazi unanawa. Kila ukishamaliza kumfanyia mtu kazi unanawa, kila muda tunanawa na maji na sabuni.
Hata hivyo, baadhi ya wananchi wamekuwa na maoni ya kutaka serikali ichukue jitihada zaidi, ikiwemo kuongeza wigo wa upimaji virusi, hivyo kusaidia kudhibiti zaidi uwezekano wa virusi vya korona kusambaa. Zanzibar ilitangaza kupata wagonjwa wawili mwishoni mwa juma lililopita, wote wakiwa raia wa Tanzania, mmoja akisafiri kutokea Tanga. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.